Sababu hili sasa ukae naye, ukae na watu wanne watatu. Kwanza wazungu wanaimba sama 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 goal la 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 sama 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 we Samatta.
Bwana
Ilipigwa kule moja pap akachoma chap.
bwana
Samatta wewe.
Issa, maneno yalizuka mengi sana kuhusiana na swala la Feisal Salum Abdallah Feitoto kwa upande wa pili, lakini leo hii tumeshuhudia wakati akinyanyuka kutoka kwenye benchi na kuelekea moja kwa moja pale kwa ajili ya kuingia ndani, tuliona watu walinyanyuka kweli kweli na walimpigia makofi. Pengine hii inaashiria kitu gani hapa?
Kwanza Fei ni mtoto wa kiume rijali. Pili, Fei ana msimamo. Unajua shehe, riski na kibri ukaa sehemu moja. Sasa Fei kapata riski, kibri ana asema alhamdulillah. Na Fei kuwa na msimamo, mtu yeyote simamo ana. Hamna mtu yeyote akipigwa milioni 100 kataya yoyote hapa. Hamna mtu yeyote akipigwa simu ya juu hapa asipokee hapa. Yoyote hapa hamna. Ila Fei na msimamo na akili. Mimi mtoto wa kiume, msimamo wangu ni huu. Nataka hivi, nafanya hivi. Ndio maana hata timu ya taifa wamemuita dogo ana msimamo. Na Fei ni mfano wa kuiga kwa wachezaji wote wa Tanzania. Usipelekeshwe, usihangaishwe. Kuwa na msimamo wako, tulia. Fei mpaka sasa hivi bado hajakaa sawa kichwani. Kichwani tu. Kama vile Kibu baada ya kuambia raia hakuwa sawa. Katulia sasa hivi bwana Kibu sasa hivi. Kibu anarudi Kibu sasa hivi. Hapa nataka tuwe na walimu wa saikolojia. Unakaa na wachezaji, wanawaplease. Nchi yetu ndugu yangu ni hatari sana. Majukwani, pafu, una akili. Kwa hiyo inawatoa watu mchezoni. Fei ameingia pale na mawazo mawili. Kwanza afanye vizuri, anyoshe watu wake. Pili, afurahishe taifa. Bro, sio masiara ujue. Alafu kuna wengine wanafinya. Mwana Fei. Sasa hapo tunakomboa sisi Tanzania, unakomboa nchi. Hii ndio nchi ya kwanza unaweza ukala chakula ukafunika ukarudi ukakuta. Tanzania unakula chakula unafunika unakuja kukuta. Hii ndio nchi ya kwanza unaenda klabu unarudi mwenyewe. Ukuna ndio nchi hapa. Hii ndio nchi ya kwanza ile furaha kuliko nchi yote. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo Mtanzania unatembea hata sasa 10 usiku una enjoy. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo ukienda huko ukitafuta huko hela ukidapa unaanza tena huko unapata na hela. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo kama hujui nenda nje afu tena hapo. Wewe acha Tanzania wewe. Bro, mimi nimekaa nje bro. Tanzania una uwezo ukata 100 una ukapiga simu kwa jirani yako. Nipe unga nusu na ugali. Unapewa vitu vyote pap pap. Ndio nchi yetu hii. Hii ndio nchi ambayo ina raha kuliko nchi yote. Kwa siku fungwa, msiumie, msihuzunike. Afcon ipo, tutakwenda kwa kishindo. Na sisi ili twende huko mbali, lazima tuungane. Tuungane kaka Tanzania.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.